Kila la heri kwenye haya matukio mnayokwenda kuyaanza. Ni matumaini yangu kwamba lengo hasa la mkataba ambao tunakwenda kuingia hapa leo litatimia kwa nyinyi kufanya kazi yenu kama ilivyopaswa kufanyika na kufungua milango ya kuwezesha mikataba mingine na fursa nyingine kufunguka ili uwezekano wa kuliendesha gurudumu la sanaa kwa kasi zaidi ya ilivyo sasa uwepo. Kila la heri. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nimesema, tukio hili limekuwa linakwenda kwa kasi na mimi sio mwongeaji, hili ni tukio lako. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kukukaribisha uongee na hadhira hii. Asante.
Tuweze kucheza katika maeneo mbalimbali. Hii BASATA Vibes tumeanza vizuri na tutaenda vizuri, lakini tunatamani tuweze kupanuka kwenye maeneo mengi zaidi. Wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, hafla hii ya leo ni ya utiaji sahihi. Utiaji sahihi wa mradi wa mzuka wa BASATA au BASATA Vibes. Kwa hiyo tumekuja mahususi kufanya hilo, lakini sambamba na hilo pia kuna utiaji wa saini wa kusudio la mashirikiano kati ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Ubalozi wa Ufaransa. Kwa hiyo sisi sote tumekuja ama kutia saini ama kuwa mashuhuda wa matukio hayo mawili muhimu. Naomba sasa mniruhusu tufanye lile ambalo limetuleta hapa zaidi, nalo ni zoezi la utiaji wa saini wa mradi wa mzuka wa BASATA au BASATA Vibes, lakini pia kusudio la ushirikiano kati ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Ubalozi wa Ufaransa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We are extremely happy to take the already vibrant collaboration between France and Tanzania a stage further in the field of culture and to contribute to the promotion of Tanzanian cultural industries on the world stage. So Timu ya Olympics ya Tanzania, oh yeah! Thank you very much. And now I give the floor to Honorable Minister. Thank you very much.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma almaarufu Mwana FA, Naibu Waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Alex David, Balozi Msaidizi Ubalozi wa Ufaransa, Daktari Emmanuel Ishengoma, mwakilishi wa Katibu Mkuu, Bi Flora, mwenyeji wetu hapa Alliance Française, wote ambao mmejumuika nasi katika tukio hili muhimu. Mmekuja, mmeacha kazi zenu, mmeacha ofisi zenu, lakini mmekuja kushirikiana nasi. Leo ni siku ya vibes, na vibe ya leo ni BASATA vibe. Na sisi wa Tanzania hatuna tofauti na Wafaransa, tunapenda sana vibe. Maana kule Ulaya Paris ndio mji wa starehe, na hapa Afrika Dar es Salaam ndio mji wa starehe. Kwa hiyo Paris na Dar es Salaam ni miji ya vibes, na sasa tunakuja na vibes. Lakini nishukuru sana ushirikiano ambao upo kati ya Tanzania na Ufaransa, ushirikiano ambao upo kati ya ubalozi wa Ufaransa na BASATA ambao umezaa BASATA Vibes. Kwetu sisi serikali tunaipokea BASATA Vibes kwa mikono miwili, na niwaahidi kwamba tutaipa ushirikiano, na tunataka sasa BASATA Vibes isiishie hapa Tanzania tu, ivuke nje ya mipaka ya Tanzania. Na sehemu ya kwanza Tunataka BASATA Vibes iende Paris. Pamoja na mazuri tutakayofanya hapa Tanzania. Na hii nakuagiza sana Bi Flora, maana tuna mpango wa kukupa uraia wa Tanzania. Sasa huu ndio mtihani wako ili upate uraia wa Tanzania. BASATA Vibes nataka ifanyike ile kubwa ya kitaifa mara mbili kwa mwaka. Moja Tanzania, ya pili Ufaransa. Sasa kule Ufaransa nyinyi mtachagua mji gani? Paris. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo moja, kudumisha ushirikiano kati ya nchi mbili. Ili ushirikiano uweze kukua hata kwa binadamu wa kawaida, lazima mtembeleane. Ndugu yako, rafiki yako lazima umtembelee. Ufike nyumbani kwake, uwasalimu familia yake na ndugu wengine, na yeye pia afanye hivyo hivyo kwa upande wa pili. Hapo ndipo ushirikiano unakuwa mzuri zaidi. Na kwenye hili mafanikio yatakuwa mengi, tutaona fursa mbalimbali. Lakini wapo Wafaransa ambao watatamani kuja kuoa Tanzania, na wapo Watanzania ambao watatamani kuja kwenda kuoa Ufaransa. Sisi tutawaandalia sherehe nzuri sana ya harusi zao, kwa sababu ndio faida ya ushirikiano. BASATA Vibes ina malengo mengi, lakini lengo la kwanza ni kwamba lazima isambae Tanzania nzima. Lazima isambae Tanzania nzima. Hapa mmeweka mikoa michache, matukio machache. Nchi hii ni kubwa, ina mikoa 30 na kila mkoa una kionjo chake cha sanaa. Kila mkoa una kionjo chake cha utamaduni. Kwa hiyo pamoja na kwamba BASATA na ubalozi mnasema ni matukio 12 mikoa 8, sisi tunataka mikoa yote 30. Sababu ukienda kwa Wamasai kule wana vionjo vyao. Ukienda kwa Wakurya wana vionjo vyao. Ukienda kwa Wamakonde wana vionjo vyao. Ukienda kwa Wangoni wana vionjo vyao. Ukienda kwa Wanyakyusa wana vionjo vyao. Ukienda kwa Wachaga wana vionjo vyao. Sasa lazima tuzunguke mikoa yote. Yaani hii BASATA Vibes tuifanye kama mwenge. Mwenge huwa hauvuki kijiji. Ni mwe kuona mwenge ukipanda ndege. Mwenge unapita barabarani kijiji kwa kijiji. Sasa na BASATA Vibes ipite mkoa kwa mkoa, ili kila Mtanzania afurahie matunda haya ya ushirikiano kati ya Ufaransa na Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ni malengo ya BASATA Vibes ni kujenga uwezo. Ni kujenga uwezo kwa wasanii au wadau wa sanaa zaidi ya 50. Sasa hili ni muhimu sana, kwa sababu awali tukawajengea uwezo ndio wanakwenda kuitangaza BASATA Vibes kwenye maeneo yao. Na kwenye hili BASATA na ubalozi mtuchagulie watu wazuri wenye uwezo ambao mkiwapa hayo mafunzo na wao wataenda kutoa mafunzo kwa wengine na kuendeleza yale ambayo mnakusudia. Lakini lengo la tatu, nataka wasanii watatu na wasanii wanne na watumishi watatu waweze kwenda Ufaransa. Ni jambo zuri kama nilivyosema, tuanze na hilo, lakini tufikirie event za huku na huku. Na kwenye hilo sisi wizarani tuna bahati sana, tuna naibu waziri ambaye ni msanii. Kwa hiyo katika orodha hiyo ya watu 7, naibu waziri ndio namba 1. Hao wengine mtachagua nyinyi kati ya BASATA na ubalozi na Bi Flora. Lakini sisi tumeshasema kwenye orodha hiyo namba 1 ni naibu waziri, kwa sababu ana sifa kama kiongozi, lakini ana sifa kama msanii. Na ni mara chache sana kupata viongozi wa aina hii. Inatokea mara chache na ni mipango ya Mungu. Sasa ukipata tunu kama hiyo lazima muienzi. Lazima aongoze njia kwa vitendo. Kwa hiyo atakwenda kule, na sio tu anakwenda kule, anakwenda kuamsha mzuka. Anakwenda kuleta vibe. Na mimi nitakaa sikio na Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaangalia live Mheshimiwa Naibu Waziri akiperform kule Paris. Lakini pia BASATA Vibes ni fursa. BASATA Vibes ni fursa. Ni fursa ya kiuchumi. Watakaofaidika kiuchumi sio wale wasanii tu, hata watu mbalimbali. BASATA Vibes ikifanyika Arusha, wenye mahoteli watafaidika, mashirika ya ndege yatafaidika, wasafirishaji wa pale Arusha watafaidika, wanayepika chakula watafaidika, wenye baa watafaidika. Kwa hiyo manufaa yale ya kiuchumi ni makubwa sana. Kazi yetu sisi pamoja na kutoa burudani ni kuhakikisha kwamba tunatumia BASATA Vibes kuchachua uchumi wa maeneo husika. Tunatumia BASATA Vibes kuhakikisha kwamba wasanii na washiriki wananufaika na kazi zao. Tutumie BASATA Vibes kuzalisha ajira. Lakini pia ningetamani kuona wasanii wanaotokana na BASATA Vibes au wasanii wa Kitanzania wanashiriki kikamilifu katika kutoa burudani kwenye Olimpiki 2024 Paris. Sasa hili Mheshimiwa Kaimu Balozi na Bi Flora, tunawapeni huo mtihani. Mmesema wenyewe kwamba wasanii wa Tanzania ndio bora zaidi barani Afrika. Na kwa kuwa Olimpiki ni ya kwetu sote, sisi tunataka tumuone msanii wa Kitanzania akiperform pale Olimpiki. Ubalozi Bi Flora kushirikiana na BASATA wanaweza wakaweka shortlist wasanii gani wanaweza kufanya hiyo kazi. Mimi nikiangalia kwa haraka haraka tuna wasanii sio chini ya 10 ambao wanaweza kuperform Olympic. Kwa hiyo tunaomba sana wasanii wa Kitanzania wapate fursa hiyo. Tunajua uwezo wanao na hawatawaangusha. Na mimi kwenye hili nitakuwa kila mwezi ninafanya kikao na ubalozi wa Ufaransa. Na swali langu ni moja tu, kwamba vipi yule msanii tayari ameshapelekwa kule? Mpaka pale mtakaponiambia kweli amepelekwa, hapo ndo nitaacha kuwasumbua. Lakini zaidi hapo mtaniona pale ubalozini kila mwaka, kila mwezi kwenda kuulizia msanii, je, msanii wetu amekwenda kule? Je, mmeshortlist? Na Mheshimiwa Naibu Waziri atawasaidia kwenye uchaguzi wa msanii mwenye sifa hizo. Lakini pia tuwapongeze Ufaransa. Moja, kwa rugby inaendelea sasa, mashindano ya rugby ambayo yanaendelea sasa, tunayaona kwenye vyombo vya habari. Kuweza kuwa wenyeji wa tukio kama lile ni sifa kubwa, ni uwezo mkubwa ambao Ufaransa inao katika michezo, miundombinu ya michezo na huduma nyingine ambazo zinaambatana na mashindano makubwa kama yale. Ni heshima kubwa sana, na kwenye hili tunasema kwa sauti kubwa, Ufaransa oye! Ufaransa oye! Rugby oye! Lakini pia tunawapongeza Ufaransa kwa kuchaguliwa kuwa mwenyeji wa mashindano ya Olimpiki ya majira ya joto mwakani kule Paris. Kwa sababu kuna Olimpiki mbili. Kuna Olimpiki ya majira ya baridi ambayo nchi nyingi za Kiafrika huwa hazishiriki. Nimeona anayeshiriki ni Afrika Kusini sana sana na Egypt wakati fulani. Lakini kuna Olimpiki ya majira ya joto Ndio hii ambayo tunashiriki wote. Mara nyingi inafanyika kati ya mwezi wa 6 na wa 7. Ndio hii itakuwa Paris mwakani. Kwa hiyo tunawapongeza sana Ufaransa kwa kuwa mwenyeji wa mashindano hayo ya Olimpiki. Pamoja na pongezi hizo, tunaleta ombi kwenu tuweze kushirikiana na Kamati ya Olimpiki Tanzania, tuweze kushirikiana na Baraza la Michezo Tanzania ili Tanzania tuweze kuwa na wawakilishi wengi zaidi. Kuna wakati tuliwahi kuandika historia sisi, wawakilishi waliokwenda kuiwakilisha Tanzania kwenye Olimpiki walikuwa watatu, lakini viongozi walikuwa 10 na. Sasa hatutaki hilo, tunataka wawakilishi wawe wengi kuliko viongozi, na ili tutimize hili, tunaomba ushirikiano na ubalozi wa Ufaransa na serikali ya Ufaransa, na hasa katika kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wanapata mashindano yatakayosaidia kufuzu kwenda Olimpiki.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.